Oya, mechi imefanyaje?
Imeisha hiyo.
Oya, mechi.
Mapema tu.
Oya, mechi imefanyaje?
Ah, oh Mungu. Ah. Mambo ya kulipa ushuru.
Bwana Medali Mota, mnalipa kodi?
Ah, tunalipa.
Medali Mota.
Tunalipa.
Ehe, mnalipa vizuri.
Hatuna mashaka na TRA.
Ehe. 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 Medali Mota mnalipa kodi?
Baba sale hiyo. Pointi.
Pointi moja. Bwana eh.
Mungu ni mwema.
Bwana unamkumbuka Mzamiru Yassin? Eh?
Unarema namna hii.
Eh? Bwana nishaelewa kumbe ndio maana Chamou aliondoka kaka.
Bwana, mwaka huu mwanangu tunaweza tukachukua ubingwa tukiwa tumelala.
Ehe. Yaani tuko nyumbani tunachukua ubingwa.
Hatuchezi, tunachukua ubingwa.
Mwaka huu hiyo.
Sababu mpinzani anadondosha mwenyewe.
Ehe.
Ah.
Eh.
Bana, raha zinakuja nyingi nyingi.
Sisi hatujacheza watu
Wanadondosha wenyewe. Wewe imagine gap ilikuwa pointi 5.
Ehe. Ehe.
Hatujacheza.
Ehe.
Libaki pointi 1. Wewe uone maajabu hayo.
Pointi moja.
Na Mwanza kesho mvua inanyesha.
Ah, tucheze tena. Bwana tumalizie. Ile mechi yetu tarehe 1 ya mwezi wa 3 ile unahesabu na ile.
Ashum tungepewa ushindi wetu kama alivyopewa Morocco.
Ehe, ehe.
Unadhani tungekuwa wapi sasa hivi?
Kileleni kaka.
Wanachojaribu kufanya ni kutafuta visingizio vingine vya waamuzi vya nini na vitu kama hivyo. Kimsingi ni kwamba ni ubora wa Simba ndio ambao unawaogopesha na wanaiona Simba kuwa ni timu tishio sana kwao. Na mimi nikwambie kitu kimoja Teddy Tino, leo hii tarehe 16, leo hii Simba angekuwa anaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC, tena tukiwa na kiporo cha mchezo mmoja mkononi.
Leo 16 leo.
Leo hii
Sasa imekuwaje?
mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa 3 tungepewa ushindi wetu pale katika uwanja wa Amani, manake tungeondoka na alama 3 siku hiyo.
Alama 3 ndio.
Sare iliyopatikana jana kwenye mechi ya Yanga na Azam, maana yake Yanga anapoteza mechi pointi 2.
Alama ndio, inaendelea.
Kumbuka ametuacha pointi 5. Pointi 5 alizotuacha hizi, sisi tulikuwa tunachukua 3 kwenye mechi ya sisi na wao pale Amani Complex. Zinabaki alama 2.
Mbili mbili za jana.
2 amedondosha jana. Sijui umenielewa eh?
Hapo nimekuelewa.
Maana yake zimekwisha hizo pointi 2. Mnyama akiwa na point, akiwa na michezo hii miwili mkononi.
Michezo miwili mkononi, kileleni pale juu.
Unanielewa lakini Teddy Tino?
Mimi nakuelewa.
Unaelewa ninachokizungumza?
Mahesabu hayo,
Pengine you don't understand me. Ndio twende kiushahidi.
mahesabu ikipigwa kimdogo mdogo unaweza usielewe, unaweza usielewe bwana,
Nini tena, mbona password nayo?
inagoma.
Password nzito. Umeona bana eh? Sasa hivi sisi tumeachwa alama 5.
Alama 5 sasa hivi mpaka jana, alama 5 ndio.
Sio sasa hivi, mpaka jana tulikuwa tumeachwa alama 5. Alama 5 kwenye football ni sare moja na ushindi moja.
1
Alama 5 hizi zimepatikana baada ya sisi kudhulumiwa ushindi na mwamuzi tarehe 1 mwezi wa 3.
tarehe 1.
Sio, umeelewa eh?
Kuelewa.
Tukapoteza alama 2. Kwa hiyo alama 3 hizi tungezichukua zote, maana yake angekuwa ametupita pointi hizi pointi 2 pekee.
Zote mbili.
Pointi 2 hizi amezidondosha jana. Maana yake ni kwamba mnyama Simba Sports Club hivi sasa tungekuwa tuko juu kwenye ligi kuu ya NBC tukiwa na michezo miwili mkononi, kwa sababu yeye ana michezo 14, sisi tuna michezo 12.
Miwili mkononi, 12. Hapo nimekuelewa.
Unaelewa vizuri eh?
Nimekupata.
Manake tungemkamua TRA, tungecheza na mchezo wetu unaokuja wa Pamba, mnyama yuko mbele kwa pointi 6.
Pamba baridi kabisa juu pale.
Teddy Tino, unaielewa hiyo eh?
Nakuelewa.
Lakini hatujakata tamaa. Tunaamini katika ubora wa timu yetu, tunaendelea kupambana na tunaamini gap la pointi 2 zilizobaki, is it 2 au 3?
3.
Tatu zilizobaki hizo tutaziyeyusha sisi wenyewe.
Mtajua namna kuziyeyusha.
Ehe, tunampongeza na kumshukuru Azam kwa kupunguza hilo gap la pointi 2. Hizi tatu zilizobaki hizi tutazimaliza sisi wenyewe tutakapokutana naye.
Kwa namna gani? Itakuwa fainali hiyo.
Unanielewa? Unanielewa eh? Kwa hiyo sasa hapa waendelee kushinda.
Na muda huo kina Loemba watakuwa wameshajipanga.
Waendelee kushinda michezo yao, waendelee kushinda.
Kina Anicet Oura watakuwa
Waendelee kushinda, kila mtu ashinde. Alafu tutakutana sasa sisi na wao Mtubee. Sisi tukiwa wenyeji wa huo mchezo ndo tutakapomtapisha pale alama tatu hizi za kazi yake.
Na bila shaka hii mechi itacheza Benjamin Mkapa na sio nje tena.
Hata Meja Isamuhyo ndio uwanja wetu wa nyumbani, tunaweza tukaenda hapo.
Mechi kubwa lakini hiyo.
Haina shida. Meja Isamuhyo unaionaje?
Bwana Ahmed, umenikumbusha kitu. Juzi waziri mwenye dhamana ya michezo alizungumza kuhusiana na ulozi. Akasema nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa ziliharibika kwa sababu kuna vitu vilimwagwa pale, na akapiga marufuku masuala ya ulozi. Simba na Yanga, nyinyi ndio watumiaji wakubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa, mmelipokea
Lipi sasa?
La ulozi?
Ulozi kwa maana uchawi. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri.
Nyasi ziliharibika kwa sababu ya vimiminika.
Hayatolewi maelezo wala hayajibiwi.
Mmepokea?
Tumepokea. Ile sio penati.
Sio penati.
Ile sio penati.
Kwa jicho lako la tatu.
Kwa jicho langu halisi la kimpira. That's not a penalty.
Kwa hiyo malalamiko yanaendelea?
No. Mimi ni washangaa wale wanaosema ile ni penati. Pale hakuna penati. Pale hakuna penati hata kidogo. Na zaidi ni kwamba aliyejiangusha alistahili kupewa kadi. Yes. Pale hakuna penati hata
Sio kama miguu iliguswa kidogo.
Teddy Tino. Pale hakuna penati hata kidogo, na alistahili kuadhibiwa mchezaji ambaye amemdanganya mwamuzi.
Amejiangusha pale chini.
Yes, kwa sababu alivyo receive ule mpira kwa akili ya kawaida ilikuwa kama anakwenda mbele, alafu akatan. Baada ya kutan, huyu beki wa Azam akapiga break ya ghafla. Baada ya kupiga break ya ghafla, akawa yupo kwenye position ya kuanguka, ametanua miguu. Kwa sababu si amepigwa chenga.
Ndiyo.
Ukipigwa chenga huwezi kubaki vile vile, lazima utingishike kidogo. Kwa hiyo kwenye kutingishika maana yake akawa ametanua miguu.
Ndiyo.
Huyu mchezaji wa hii timu nyingine akaufuata mguu wa beki wa Azam akiwa kwenye kujizuia kuanguka, akajigongesha pale alafu akajirusha. Hiyo haiwezi kuwa penati.
Kwa hiyo sio penalty.
Lazima uangalie kitu gani kimetangulia pale.
Alikuwa anataka
Mguu wa beki wa Azam ulitangulia kwa sababu alikuwa kwenye position ya kutaka kuanguka, akajizuia. Yule bwana akaja akajikwaa pale, kwa sababu kwanza tayari alikuwa ashapoteza direction ya mpira baada ya kumpiga tobo yule beki wa Azam.
Akajigongesha.
Alafu akaenda akajigongesha pale, akaiomba kuwa penati.
Alitaka tu kumwadaa mwamuzi.
Alitaka kumwadaa baba yangu. Haki ikatendeka na ikaamriwa sio penati, na itasimama hivyo hivyo kuwa sio penati. Yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa. Wale wote ambao wanasema penati, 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 wanawalocha tu.
Na ile video inapostiwa.
Ndio nakwambia wanawalocha tu. Unajua kuwalocha? Yaani wanawapouza pouza. Ile sio penati, ni maamuzi sahihi kabisa.
Alafu ni kama vile na wenyewe wameanza kuishiwa nguvu sasa hivi.
Wanayo nguvu yenyewe. Wanayo. Hey. Nyama anakuja huko mwendo wa ngiri, wewe unapata wapi nguvu? Hey, mwaka huu.
On target moja tu.
On target moja. Dakika 90. Walikuwa wanacheza nini sasa?
Si mpira.
Mpira ni pamoja na on target.
Kuzuia nako pia sikucheza.
Sasa on target moja afu unataka ushinde huo mchezo, unashindaje sasa?
Ndio hivyo sasa.
Sinamtaka huyu tena huyu.
Hali sio nzuri.
Anachechemea. Hey.
Dawa zimeanza kuisha.
Na sisi tumemkalia hapa. Dawa zimeanza kuisha eh?
Yaani tunasema nguvu imeanza kuisha.
Hao ndo hawa walioharibu nyasi za uwanja wa Taifa Iskuti, walifikia fikia vitu Iskuti hawa.
Mimi sipo. Mimi sipo lakini.
Kwa hiyo vimefukuliwa vile na Mheshimiwa Makonda.
Vimefukuliwa sasa hivi. Sasa kama vilifukuliwa kule mbona wanacheza kwingine? Kumbe kitu kinaweza kazi kwa kwingine.
Siweza kutuma kitu baharini afu ukafanya vitu huku. Wewe bana hujui mambo.
Kumbe inawezekana. Hujui bwana.
Au ukapeleka vitu makaburini ukafanya mambo yako huku. Kwa inawezekana hawa waliweka vitu vyao uwanja wa Taifa pale, wakaonyesha nyasi bandia, wakaozesha nyasi zile.
Na viliofukuliwa kule.
Sasa vimefukuliwa sasa hivi wanatapa tapa.
Nguvu hamna sasa hivi.
Nguvu hamna. Wametepeta. Wanakwenda tu kwa nguvu ya nani yani.
Hapo mnatamani dabi ingepigwa tena siku za hivi karibuni.
Tumpate hivi sasa tumkamue.
Wakati bado hajapata nguvu.
Hawezi kupata nguvu tena.